Mimi sikuwa nimetarajia kuokoka, lakini Yesu aliponitokea akaniambia, nataka unitumikie, uambie watu habari zangu. Lakini yeye akatokea akaniambia, wewe nataka unitumikie. Baadaye nikakubali. Baada ya kukubali, akaanza maisha ya mimi na yeye. Siku moja akanipeleka jehanamu, akanizungusha mazingira ya kuzimu, akanizungusha mazingira ya mbinguni. Mbinguni kuzuri, lakini kuzimu na jehanamu ni kubaya. Akanipitisha katika jehanamu, nikakuta kule watu wanateseka kuliko mnavyofikiri. Funza yuko kama hii ngumi, na wale funza wanaruka kama wanavyoruka mbu. Akilenga mahali anaingia hapa, anatoboa, anatokea upande huu. Unasikia mtu manake yule funza anapekecha, anatokea upande ule. Na harufu iliyoko ni mbaya, sijawahi kuona. Na nilipotoka kule nilikaa miezi miwili siwezi kula, kichefuchefu, kunanuka kuliko unavyofikiri. Akaniambia neno moja, nenda kawaambie watu waniamini, nitawaponya na maangamizo ya siku ile. Lakini wasiponiamini, huku ndiko watakako kuja. Nikashangaa watu wanaojiita ni watumishi wa Mungu na wenyewe wapo. Siri ni kuokoka tu na ukadumu na Yesu, mbingu utaingia. Kwa hiyo nikamwambia, sasa Bwana, watanielewa? Akaniambia watakuelewa wale walio na safari ya kuja kwangu. Asiye kuelewa we mwache, lakini we sema habari zangu. Atakayesikia amejiponya na jehanamu. Baadaye akanifika, tukafika mpakani, akanionyesha, unaona kule? Nikauona moto unawaka, unalipuka, yani unalipuka, unaruka, unaruka kama vile mnavyoona volcano inapotupa yale manani ya moto. Akasema ile ndio jehanamu. Kule sitakupeleka, utaishia kule, utaungua. Sikupeleki. Nikamwambia asante. Tukageuza, tukaelekea mbinguni. Tukapanda ule mwinuko. Nikawa nashangaa, mtu mmoja akiwa hapa, mtu mwingine labda kilomita 4-5. Na ni wachache wanaofanikiwa kwenda. Tukapita ile njia, kanipeleka mpaka tukafika kileleni, tukaanza kukutana na tambarare nzuri. Tukafika pale mti wa mabaya, akaniambia ule mti unaona ule? Unaona wale malaika wanazunguka kulinda. Naonyesha huu mti unaona huu? Huu ni mti wa uzima. Lakini sasa hivi hutakula haya matunda. Ila mtakaporudi mtayala haya matunda. Matamu sana. Haleluya. Akaniambia siku mtakapokuja ukila hili tunda hufi. Sasa kwa ndio matunda ambayo wana wa Mungu walipoumbwa kina Adamu walikuwa wanapita pale wanachukua lile tunda kila anaishi. Mwili wako unakuwa kijana, unaendelea kuwa kijana, unaendelea kuwa kama ni mzee unaendelea hivyo hivyo tu, hakuna kukongoroka. Miaka na miaka na miaka. Akaniambia hii utakula siku ile. Nikamwambia asante. Akanizungusha. Akanizungusha. Akanipeleka kunako mahali ambapo watu wakifa kabla hawajafa, wale walioko kule mbinguni wanaambiwa saa hii ni zamu ya fulani anakuja. Kwa hiyo wale kama ni ndugu zake, marafiki wanaomjua, wanakuja pale, wanaangalia, inakuwa kama runinga hii unaloliona, wanaona duniani, wanamwona yule ndio saizi atakuja. Wanakaa pale mlangoni, wanamwangalia. Akisha kufa, malaika wanakuchukua, wanakupeleka. Halo, wanakupeleka, unaenda moja kwa moja mpaka unafika pale. Ukifika pale unakutana na malaika anayekupokea. Yule malaika akishakupokea, wanakufungulia mlango, unaingia, unakutana na wapendwa wako. Halo. Kama una katoto ulizaa kalikufa mapema au mimba ilitoka, utakakuta. Kama utakuwa umeingia mbinguni, utakakuta na kenye katakuja kukupokea. Sema amina. Baada ya pale ndio unapelekwa kwenye eneo lako la kupumzika. Sasa ukifika lile eneo la kupumzika, ndipo panapoitwa kifuani pa Ibrahimu. Wale wote ambao wamekufa katika imani ya Kristo wanapokelewa. Wanakaa pale, wanakula, wanakunywa, wakisubiri siku ile. Lakini kuna saa wanapelekwa kunako eneo la ibada. Wanapita kama brass band ya polisi mnavyofanya ile, wanapita, wanamwabudu Mungu, wanageuza, wanarudi kwenda kwenye eneo lao. Baada ya hapo, siku ile ya mwisho itakapo watu wote watakapokuwa wamenyakuliwa, ndo sasa wanaenda kwenye ule mji wa milele. Haleluya. Ule mji ambao wale wote ambao tumekubali tutaenda kukaa kwa miaka 7, wakati ulimwengu huku kutakuwa ni kindumbwendumbwe. Kutakuwa na kindumbwendumbwe sijawahi ona. Mateso yatakuwa makali kuliko mnavyoyaona, kuliko ile korona mlioisikia. Lakini wale waliomaliza wakaenda, watapelekwa pale, watakaa kule miaka 7. Ni mji wa ajabu sana. Kila mmoja atapewa nyumba kulingana na alichofanya duniani. Kama umemtumikia Mungu katika namna bora, utakaa nyumba nzuri kuliko uliokuwa unaishi wewe mwenyewe. Maana wajenzi wa kule ni malaika. Halafu patakuwa na siku ya tafrija ya mwana kondoo, na wote waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi tutaingia pale kufurahi. Maana wale watu wanaitwa ni bi harusi wa mwana kondoo. Wote waliompokea Yesu Kristo wanaitwa ni mabi harusi. Kwa tutaingia kwenye ile sherehe, sema amina. Lakini ile sherehe kuna vazi la kuvaa. Kwa lile vazi linatolewa na yule kiongozi aliyekuwa amewaongoza katika njia ya haki, na itapitiwa kupitia milango 12. Yesu akaniambia, wewe lango lako na wale wote wanaokusikiliza na wanaokuamini kwamba nasali kanisa gani au kanisa gani, haijalishi, ili mradi anakuamini, anajua wewe ni mtumishi wangu, hao nao watajumulishwa, watakuwa na wewe. Lango lako hili hapa, tutapita lango namba 3. Piga kelele za shangwe. Kwa hiyo akifika pale, Yesu mwenyewe atakaa kwa juu, halafu wote milango yote itakuwa inamwangalia. Tunapewa mavazi na malaika, halafu kuna majina yanasomwa pale. Kwa hiyo napewa nguo, nampa yule ambaye alinielewa. Haya chukua, unaingia. Haya chukua. Wale ambao hawalinipuuza, nitanyosha tu mkono, nikinyosha malaika wanamkamata wanapeleka huko. Inashangaza sana. Lakini nashukuru Mungu. Wewe sidhani kama utakuwa mmoja wa wale watakaoenda pembeni. Mungu akusaidie uweze kufurahi siku ile. Wengi wanafurahia uponyaji, wanafurahia muujiza, lakini muujiza ni zawadi ndogo sana kuliko zawadi ya uzima wa milele.